E bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr. House Decoration. E bwana, hii nyumba nadhani niliposti katika platform zangu zote. Nadhani niliposti YouTube, niliposti mpaka status nadhani niliweka, na nimeiposti leo, na nilieleza kwamba kuna mteja ambaye alikuja ofisini na nikamdesignia hiyo ramani ambayo unaiona. Na yeye hakutaka mambo mengi, alitaka vitu fulani simple tu. Na hiyo nyumba unavyoiona hapo imemisi dining tu, lakini ndani kuna kila kitu. Dining na store ndio vitu ambavyo hamna humo ndani, na hiyo ni matakwa yake yeye mwenyewe, ndivyo ambavyo alivyotaka kwa ajili ya kuokoa gharama, lakini pia hakutaka nyumba ichukue sehemu kubwa sana ya eneo, kwa maana eneo lake ni dogo. Na kama nilivyoeleza kwamba ni nyumba ambayo ina urefu wa mita 8 na ina mapana ya mita 12, nadhani nilisema kitu kama hicho. Na nikasema kwamba nitaelezea ama nitafanya BOQ kwa maana ya gharama za ujenzi, bill of quantity, na sasa hivi natekeleza ahadi yangu ya kukupa wewe mdau wangu picha halisi kwamba hii nyumba ukitaka kuijenga mpaka kwenye hatua ya kupaua uwe na shilingi ngapi. Sasa twende na mimi pamoja, nitaeleza kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye zoezi zima la kuipaua hii nyumba itakuwa imegharimu shilingi ngapi kwenye swala zima la material tu. Na moja kwa moja tukienda kwenye swala zima la tofali, hii nyumba zimeingia tofali za msingi 2000. Na sasa hivi tofali kidogo zimepanda, sehemu nyingi tofali zinauzwa 1150, 1100, 1200. Lakini bado kuna sehemu tofali zinauzwa shilingi 1000. Na kwenye tofali za boma zimeingia tofali 3000. Kwa hiyo tuna tofali 2000 ukijumlisha na tofali 3000 hapo tuna tofali 5000. Kwa hiyo nyumba yote unaiona zimeingia tofali 5000 za kujengea nyumba yote kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye boma. Lakini pia kwenye simenti tuna mifuko 40 kwa ajili ya kujengea msingi, tuna mifuko 35 kwa ajili ya kujengea, kwa ajili ya kumwagia zege la mkanda wa chini, lakini pia tuna simenti mifuko 30 kwa ajili ya renta. Kwa hiyo idadi yote ya mifuko ya simenti tuna mifuko 40, tuna 35, tuna 30. Maana yake tuna mifuko 105. Mifuko 105 imeweza kujenga nyumba hiyo kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye boma lake pamoja na mikanda wa juu kwa maana ya renta pamoja na mkanda wa chini kwa maana ya mkanda wa foundation. Lakini pia tuna tiripu tatu za mchanga ambayo tumetumia lori la cubic mita 15. Tuna kokoto tiripu 2 ambayo tumetumia lori la cubic mita 4. Na kwenye nyumba hatuwezi kukosa nondo ili kuweka uimara wa nyumba yetu. Kwa hiyo tuna nondo tumetumia milimita 12 ambayo tumetumia pisi 29 kwa ajili ya kufungia mkanda pamoja na nguzo zake, kwa maana mkanda wa msingi. Lakini pia tuna nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 25 kwa ajili ya kufungia renta. Na tuna lingi za 7x4 pisi 250 kwa ajili ya mkanda. Tuna lingi za 5x4 pisi 250 kwa ajili ya renta. Tuna lingi za 6x6 pisi 45 kwa ajili ya nguzo. Mpaka hapo nyumba yetu itakuwa imekamilika kwenye swala zima la boma. Kwa hiyo kwenye swala la kupaua tumeanza na mbao. Tuna mbao za futi 18 ambazo ni 2x2 pisi 86, lakini tuna mbao za 2x4 pisi 106. Mpaka hapo tutakuwa zoezi letu la kupaua kwenye swala zima la kench tutakuwa tumemalizana nalo. Lakini pia kwenye swala zima la misumari ya kench tuna misumari ya nchi 3 na misumari ya nchi 4 ambayo tumetumia kilo 20 kilo 20 kwa ajili ya kugongea kench. Tuna misumari pia ya kofia kwa maana misumari ya pakti ambayo tumetumia pakti 20 kwa ajili ya kugongea nyumba yote hiyo ambayo unavyoiona. Lakini pia tuna bati za futi 10 tumetumia pisi 125. Umeona bwana? Bati za futi 10 tumetumia pisi 125. Kwa mpaka hapo nyumba yetu inakuwa ipo complete kwa ajili ya wewe kuanza kwa zoezi zingine la finishing. Lakini tukija kwenye budget sasa ya msingi pamoja na ushaika kifusi, maji na nini stuff like that, tunakuwa tumetumia 8,500,000 kwenye zoezi zima la kifusi pamoja na msingi, maji, setup ya msingi yote ina kosti shilingi 8,500,000. Ukija kwenye boma kuna milioni 10. Kwa hiyo ukichukua milioni 10 ukajumlisha na 8,500,000 unapata 18,500,000. Tukija kwenye swala zima la kupaua material plus mbao, material plus bati, kila kitu mbao na kila kitu misumari, unapata shilingi milioni 12. Kwa hiyo milioni 12 unachukua na Milioni 18 unapata pesa taslim shilingi milioni 30,500,000. Kwa hiyo milioni 30,500,000 ndio pesa ambayo ukiwa nayo unaweza kuimudu hiyo nyumba na kuijenga na ikawa kwenye huo muonekano ambao wewe unauona hapo kwenye swala zima la boma mpaka kwenye kuipaua. Baada ya hapo sasa unaweza ukaanza madirisha ya grill pamoja na milango miwili ya nyuma na mbele, mpaka hapo nyumba yako utakuwa umeweza kuifunga vizuri. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi ama kwa mahitaji zaidi ya ramani ama ushauri, unaweza ukatucheki kwenye WhatsApp namba hiyo hapo, na unaweza ukapiga simu direct kupitia namba hizo hapo za Voda. Na kama utakuwa una jambo zaidi, unaweza ukatembelea ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri kwa ajili ya more information kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.